Ni kubwa kuliko tunavyoliangalia, na mara zote tunapokutana kwenye vikao ni kama vile kumpima urefu nyoka akiwa anatembea, huwezi ukapata urefu sahihi. Tatizo lililopo sio studio na vifaa. Wasanii waigizaji Zanzibar kwanza sio hiyo 500,000, 200,000 tu kwanza kuambia waje kurekodi hapa hawana, kwa sababu kwanza hawajui 200,000 yao wanairudisha kwa njia ipi. Maana huwa tuuze tungule kule, tukipata fedha ndio tunaingiza kwenye sanaa, ndio tunavyofanya. Umeona? Sasa serikali tena inatuuzia mzigo, inatuandalia studio, alafu pia tulipia 500,000, hatuji.
Hatuwezi, sio hatuji.
Unaweza kawa tunaweza lakini hilo la kwanza.
Hamwezi. Hamwezi.
Gharama hizo ambazo serikali imeziandaa, kila msanii hapo unaona na production yake. Sanliwe na kamera yake, anaandaa kazi zake mwenyewe. Hata 50,000 hawezi kukuletea. Cholo yule anapiga picha mwenyewe, anaedit mwenyewe, anatunga mwenyewe, anazindua mwenyewe. Epi huyu hapo ana kamera zake, ana kila kitu chake. Kwa hiyo wasanii wote hapo unaotuona, kutokana na mazingira ya kazi zetu za umasikini wetu,
Mbona mimi zamani nishakwambia. Safari njema.
naye alikuwa na production yake pale Majumba ya Mjerumani pale, na ofisi alikuwa nayo, ana vifaa vyake naye. Kutokana na mazingira ya sanaa yetu, ilibidi wasanii tujiandalie hivyo ili tu angalau tuendelee kuonekana. Tasnia hii inahitaji gharama kubwa sana serikali iwekeze. Serikali inakwepa gharama, inatudanganya. Tusitarajie enzi wanaigiza kina Bihawa na kina Mzee Mfupa na kina Mzee Hanikuniki ndio irudi sasa hivi, hairudi. Gharama za maisha na kila kifaa sasa hivi zimepanda.